Takiri wa Katabahu Okelo Kevin, naye mfasiri wetu ni Evelyn Lagat. Tunaanza na habari kuwa muungano wa wauguzi nchini umeapa kuendelea na mgomo wao kuzishurutisha serikali za kaunti kuboresha mazingira ya wauguzi kufanyia kazi sawa na kuboresha malipo ya wauguzi kote nchini. Wakiongozwa na katibu mkuu wa muungano huo Seth Panyako, wauguzi hao wamesema kuwa kuanzia kesho Jumatatu huduma za matibabu kwenye kaunti 11 nchini zitasitishwa, huku kaunti nyingine zikitarajiwa kujiunga na mgomo huo hadi makubaliano baina ya wauguzi hao na serikali za kaunti yatakapotekelezwa. Mgomo huo utafanyika licha ya wito kutoka kwa viongozi wa kisiasa kuwataka wauguzi hao kukumbatia mazungumzo.
Utata unazunguka Wizara ya Afya baada ya makataa ya mgomo wa wauguzi kukamilika. Muungano wa wauguzi unaowakilisha wauguzi kutoka kaunti 47 umeapa kuwa utaendelea na mgomo ulioratibiwa kuanza hapo Jumatatu kwenye kaunti 24 kote nchini baada ya serikali za kaunti kufeli kutimiza makubaliano ya kuboresha huduma za wauguzi almaarufu CBA. Kulingana na katibu mkuu wa muungano huo Seth Panyako, wauguzi kutoka kaunti 11 watasusia kazi kuanzia usiku wa Jumapili hii. Kaunti zitakazoathirika na mgomo huo ni Kisii, Kisumu, Kitui, Nyandarua, Taita Taveta, Elgeyo Marakwet, Nyeri, Wajir na West Pokot. Wauguzi kwenye kaunti za Homa Bay, Kiambu na Marsabit wataanza mgomo wao tarehe 6 mwezi huu, huku wenzao kwenye kaunti za Kwale, Embu, Kirinyaga, Garissa na Samburu wakitarajiwa kujiunga na mgomo huo tarehe 11 mwezi huu. Haya yanajiri huku viongozi mbalimbali wa kisiasa ikiwa ni pamoja na spika wa bunge la Seneti Ken Lusaka na waziri wa leba Ukur Yatani wakiwasihi wauguzi kukumbatia majadiliano badala ya kugoma.
Na tunataka tuulize madaktari wetu kwamba waende polepole waweze kuzungumza na governors wao ili mambo ya strike pengine wafikirie, kwa sababu watu wengi watakuja kuumia.
Tuongee, tuelewane, because medical services are essential services. Kama wafanyikazi wa idara ya afya wanagoma, kila mtu awe mtoto, awe kijana, awe mama, awe mzee, wataumia. Na serikali iwe ya serikali ya county, ya national, tunawasihi mkutane na wauguzi muongee.
Aidha, mgomo huu hautaathiri kaunti za Mandera, Tharaka Nithi na Vihiga kwani zimeafikia makubaliano hayo. Kaunti ya Kisumu na Nyeri ambazo ni miongoni mwa kaunti nne zilizoteuliwa kwa majaribio ya mradi wa afya bora kwa wote pia zitaathirika na mgomo huo. Kelvin Ogome, KUTV.